أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونور قلوبنا وذهاب همومنا وأحزاننا حبيبنا المصطفى محمد بن عبد الله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في حق ربه حق جهاده حتى أتاه اليقين. صلى الله عليك سيدي وسلم تسليما كثيرا مزيدا، وعلى آلك وصحبك ومن والاك إلى يوم الدين والنشور. أما بعد، اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العلام الغيوب. Ama baada ya kumshukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada tena ziada na ziada rahma na amani habibu wetu kipenzi chetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama, napenda kumwomba Allah jalla fi ula dua za moyoni kama alivyotukusanya katika raudha, kiwanja kati ya viwanja vya peponi, atukusanye siku ya kiyama katika rahma zake na peponi pamoja na sayyidil awwalina wal akhirina fi firdausihi alala, atukutanishe tuseme Waislamu pamoja amin. Semeni amin, amin ya rabbal alamin. Mwanamke wa Kiislamu wa haki, huu ndio muradi wa muhadhara wetu wa leo, au ndiyo anwani yake, ndugu zangu Waislamu. Haya ni maneno ambayo namuelekea kwa hayo ukhti almuslima, dada yangu Muislamu ambaye kama kweli atakuwa anaitafuta akhira yake, haya maneno ya leo yatakuwa ni mwongozo na taa au nuru itakayemuongoza katika kuelewa yale anayowajibika ayafate na kuacha yale ambayo amekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake kuyafata. Atakuwa ni mtu mwenye, ni mwanamke ambaye anaishi kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au kwa muradi wa dini yake. Haya maneno ndugu zangu Waislamu, maksadi yake sio kumhujumu mwanamke au kumtuhumu katika dini yake, hapana, bali mwanamke anatakiwa aelewe na ajue dini yake sawa sawa, vile vile kama anavyotakiwa mwanaume kuielewa dini yake, kwa sababu ukielewa dini yako inakuagiza nini na inakukataza nini, basi bila shaka hiyo ndiyo njia ya kuelekeza akhira, na uko akhira ufanikiwe. Usiwe kama baadhi ya wanawake katika umma, wanawake ambao wanaweza wakasikiliza mawaidha mengi tofauti tofauti, mawaidha kuhusu jahannam, mawaidha kuhusu akhlaqi, mawaidha kuhusu tafsiri, kuhusu sunna, kuhusu hadithi, kuhusu nini, lakini ukichokoza tu ukazungumzia muhadhara unayomzungumzia mwanamke mwenyewe, basi utahujumiwa na kuambiwa nyie mashekhe hamna ila kuharamisha wanawake na wanawake na kuhujumu wanawake. Ina maana watu waache kabisa kuchokoza au kuzungumzia kiumbe kinachoitwa mwanamke. Tumwache hivyo hivyo apotee, tumwache hivyo hivyo akiwa huyu mwanamke ndiyo mama wa umma, mama ambaye anatakiwa aiongoze dini yake na nyumba yake kwa muradi wa Qur'ani na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kwa nini inafika unapozungumzia tu Kumwelekeza huyu mwanamke kule anakotakiwa aelekee, shekhe au muhadhiri atahujumiwa na kuambiwa nyie hamna ila kuzungumzia wanawake tu. Wanasahau kwamba mara nyingi au mihadhara mingi sana nazungumzia wanaume na makosa yao na uzuri wao au mazuri yao. Kwa hiyo tunagusia mara huku na mara huku, sitaki mtu akaja kunielewa kwamba mimi nahujumu wanawake. La, wallahi ndugu zangu Waislam, ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana, kukumbushana na kuelekezana mkono kwa mkono hadi peponi. Hii ndiyo utangulizi wa muhadhara wetu wa leo. Namwomba Allah jalla fi'ala aubarikie muhadhara huu uwe ni mwongozo kwa akhawati salihat, ambayo ndiyo nyie mnaosikiliza katika mambo ambayo yatakufikisheni katika ridha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Semeni amin. Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, katika hadithi anamfupishia huyu mwanamke wa umma njia ya kumwelekeza peponi, asije akasumbuka kuitafuta sana pepo, asije akaenda mashariki na magharibi, akamwelekeza njia. Kwa hiyo atakayepindukia hiyo njia akafata njia nyingine ambayo siyo hiyo, basi atakuwa anatafuta pengine ambapo siyo peponi, na wala hatofika katika muradi anaoutaka. Atafika katika huzuni za milele, atafika katika adhabu na ghadhabu za milele. Kwa hiyo kila mtu ajue kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha sallat almar'atu khamsaha. Sikiliza ewe mwanamke wa umma, ya hifadhi haya manne manne ambayo yatakufikisha wewe peponi. Anapokuja mtu kusema hamna ila kuzungumzia wanawake tu, basi sisi tunamwelekeza huyo huyo mwanamke katika pepo. Hivi hauoni ewe Muislam au mwanamke wa umma kwamba unatakiwa kheri yako? Mtume anasema sallallahu alaihi wasallama, idha sallat almar'atu khamsaha, ataposali mwanamke sala zake tano alizofaradhiwa, akisali zile sala za alfajiri, aldhuhuri walasri walmaghribi walisha, kama zinavyotakiwa bila kuzichezea, kwa sababu awwalu ma yusalu alabdu min amalihi yawm alqiyamati as-salah, amali ya kwanza ambayo ataulizwa mja siku ya Kiyama katika ardhi alhisab, katika vitendo vyake ni ibada ya sala. In saluhat, kama itakuwa imeenda sawa, saluha sairu amali, basi amali zake zote zitakuwa sawa. Wa in fasadat, akianza kuharibikiwa kuanzia swala la kwanza ambayo ndiyo sala, fasada sairu amali, basi amali zake nyingine zote zitafisidika. Ina maana sala kwanza, ichunge sala yako. Je, unasali ile sala ya kuridhisha nafsi yako au ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kuna watu wengi katika umma, ndugu zangu Waislamu, anasali ili muradi aseme nimeshasali, anairidhisha nafsi yake. Ione hiyo sala ewe mwanamke wa umma, manake wewe una hatua nne, hizo hatua zitakufikisha peponi. Kwa hiyo ukiharibu moja utarudi nyuma. Na ya kwanza, hatua kubwa kabisa katika hatua ambazo unatakiwa uzipige ni as-sala. In sallat almar'atu khamsaha, idha sallat almar'a khamsaha, ataposali mwanamke kwa kuhifadhi sala zake na azisali kama zinavyotakiwa zile sala tano, wasamat shahraha, unapofika mwezi wa Ramadhani akaufunga kama unavyotakiwa, akafunga kwanza, akafungisha viungo vyake mbele ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla ya kinywa chake, kabla ya chakula na maji. Macho yakawa na saumu yake, miguu ikawa ina saumu yake, masikio yakawa ina saumu yake. Ina maana akaufungisha mwili wake mzima saumu, Itakayomkataza asimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaifunga Ramadhani kama inavyotakiwa. Sallat khamsaha, ameisali huyu mwanamke sala tano kama zinavyotakiwa, kasogea peponi. Wasamat shahraha, ameufunga mwezi wa Ramadhani bila kuleta makosa yanayoharibu saumu zake, akafunga kama inavyotakiwa. Hatua ya pili, ina maana ameshakata nusu ya masafa ya kufikia peponi. Yupo anakwenda wapi sasa hivi Waislamu? Anaelekea peponi, na ameshakata nusu ya masafa ya kuingia peponi. Tena akasema sallallahu alaihi wasallam, wahassanat farjaha, akahifadhi mwili wake mbele ya machafu, mbele ya zinaa, mbele ya sihaq na mbele ya maasi yoyote yale ambayo anaweza kuyafanya mwanamke kwa kutumia mwili wake. Amesogea theluthi tatu au robo tatu, samahani, robo tatu ya masafa ya kwenda wapi? Peponi. Wa ataat zawjaha, na akamtii mume wake. Na unapofikia hapa, huyu shekhe alikuwa anakusudia hii, hana lolote huyu shekhe alikuwa anakusudia hapa amtii mume wake, ndio katuletea darsa inazungumzia hili, hana lolote. Wallahi ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya watu fikra zao ndio hizi. Ataacha sallat khamsaha, ataacha wasamat shahraha, ataacha sijui wa hasanat farjaha. Ukizungumzia wa ataat zawjaha, ametuletea mada kumtii mume hapa. Fa inna lillahi. Kwa hiyo yaliyokuwa katika hadithi mengine tu ya megemege tuyaache, alashan khatar baadhi uyuni nnas, kwa sababu ya khatar ya macho ya baadhi ya watu, tuwasikie wao, tuache hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kila kipande katika vipande vya hadithi hii, ndugu zangu Waislamu, peke yake ni mada. Unaweza ukazungumzia namna gani mwanamke ajihifadhi, namna gani mwanamke ahifadhi sala zake, namna gani mwanamke amtii mume wake, namna gani mwanamke afunge mwezi wake wa Ramadhani. Kwa hiyo usiwe mimi natilia manani sana watu ambao wanaofanya nini, wahujumu baadhi ya wahadhiri wanapokuwa wanazungumzia neno fulani. Ina maana unaacha 90% ya muhadhara, wasema huyu kaja na hili, huyu kumbe hapa hapa hapa. Wa ataat zawjaha. Sasa Mtume alipokuwa anakuelekeza njia, ingelikuwa ili la nne, wa ataat zawjaha halina maana, asingelitaja. Ina maana angekupeleka, angekuonesha njia ya kukupeleka peponi bila hili, lakini ameona kwamba lina muhimu, ndio maana akalitia katika hadithi liwe la nne. Na baada ya hilo unaambiwa nini? Taban taati zawj, kumtii mume ni katika yale yaliyokuwa yanakwenda sambamba na Qur'an na Sunna Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fala ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hakuna kumtii kiumbe kama kuna kumasi muumba jalla fi ula. Ama tukizungumzia kidogo saum, kuna baadhi ya wanawake ambao wamedumisha saum, ni kitu kizuri, lakini kuna kiwango chake. Mnasema mwanamke hafungi saumu za sunna ila baada ya idhini ya mume, mume awe anajua. Lakini sasa inakuwa kuna baadhi ya wanawake mme akija saima, ni saima, leo na saima. Sasa mtafute nani ambaye sio saima? Akienda kuongeza wa pili, nao mbaki saima saima saima, amtafuta aliyekuwa sio saima. Kwa kuna baadhi ya ibada zinatakiwa mtu usifanyie wastani, illa Allahumma kama mtu anakuwa anapewa idhini na mume hana neno na hilo, endelea. Lakini mume kila akija saima, waliyom saima, wa ams saima, wa ghadan sausbihu insha Allahu saimatan, na kesho tamka nimefunga kwa taarifa yako. Kwa hiyo naenda kumtafuta ambaye hafungifungi kama wewe. Haya, naanza kuulizana sasa machozi, saima wa saima. Kwa hiyo idha sallat almar'atu khamsaha, funga sala tano, sali sala tano.
Chunga sala zako, isome sala sawa sawa, ukafunga Ramadhani, ukahifadhi mwili wako, ukamtii mume wako, utaambiwa ni sasa zawadi. Ndugu zangu Waislamu, sisi sote tunasubiri zawadi. Mimi mwanamke wa umma, ya Rasulullah, nikitekeleza haya manne ulioniambia, zawadi yangu itakuwa ni ipi? Itakuwa ni nini? Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, qila laha, ataambiwa. Na maana siku ya Kiyama unaletwa, unaambiwa wewe uliofanya haya manne, ulioshughulikia manne yatakayokuingiza peponi. Qila laha, ataambiwa nini? Idkhulil jannata min ayi abwabil jannati shi'ti. Kuna milango 8 ya peponi. Milango mingapi? 8. Unaambia chagua mlango wowote katika milango ya pepo uingie. Utaka babu Muhammad, babu Tauba, babu Rayyan, utaka mlango gani? Tafuta mlango unaochagua mwenyewe uingie. Sasa umekaa unakhiarishwa, yani zawadi ni mshahara wa kazi ya mambo manne uliyoifanya. Sasa leo unapata mshahara. Ndugu zangu Waislamu, ukiangalia kazi ni ndogo, lakini mshahara mkubwa mno. Jannatun arduha ka'ardi samawati wal ard, au jannatun arduha samawati wal ard, pepo ambayo ukubwa wake, upana wake kama mbingu saba zote na ardhi. Mbingu saba zote na ardhi ndio upana na ukubwa wa pepo, ndugu yangu Muislamu. Tena katika upande, ndugu zangu Waislamu, wa kuzungumzia mwanamke alikuwa ameishika dini yake sawa sawa, ataishi vipi na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala? Kwa sababu katika taa ya kumtii Mola wako Subhanahu wa Ta'ala, kwanza usimame mbele yake ukiwa umemfanyia taadhima na heshima iliyokuwa kubwa, kwa unyenyekevu na kujidhalilisha mbele yake. Mwanamke, unajua imani, laisa al-imanu bitamanni, imani haiji mimi natamani kuwa muumini, haiji hivi hivi. Sasa mimi nimetamani kuwa muumini, kwa hiyo utakuwa muumini. Laisa al-imanu bitamanni, imani haiji kwa kutamani, lakini imani ni kutafuta sababu zitakazokufikisha uwe pamoja na mu'minina wal mu'minat. Leo mchana napigiwa simu na muhadhira mmoja wa kike, ananiambia shekhe, tuanze kuomba dua. Wallahi imekuwa masala imeshafika, imeshakuwa serious sana. Vijana wetu wanakufa shekhe. Kaambia khairun insha Allah. Hazipiti siku mbili tatu au wiki, ila kuna overdose ya kijana mdogo, overdose ya drugs. Endelee na dua shekhe, labda kwa dua jambo hili litatoka. Madrugs yameenea kila pahala, vijana wanakufa vyooni, wanakufa vifo vibaya vibaya. Tena ananiambia shekhe, usifikiri naposema vijana ina maana au nakusudia vijana wa kiume, wa kike na wa kiume wote wameingia katika field hiyo. Vifo vya kila aina ndugu za Uislamu kila pahala. Sasa imefika hadi kwa watoto wetu wa kike mashuleni wanauziana, wakigawiana madrugs. Hivi mnategemea ndugu zangu Waislamu, ikiwa watoto wa sasa katika miaka hii hali zao ndio hizi, baada ya miaka minne mitano itakuwa vipi ndugu zangu Waislamu? Umma unapigwa vita ndugu zangu Waislamu, na makafiri walisema wapi tunaweza kuwapiga Waislamu vizuri zaidi tukausambaratisha Uislamu. Wakamuona huyu mwanamke. Walipogundua kwamba Uislamu unamheshimu mwanamke na unamhifadhi, utafikiri macho yaliyokuwa ndani ya ngozi au kubeba macho, wakaona kwamba huyu aliyohifadhiwa lazima tumtoe katika hifadhi yake. Vipi tumtoe mwanamke? Ndio maana mnaangalia nyinyi wenyewe ndugu zangu Waislamu, vipi hizi channels zinavyowachukua Waislamu kwa akili pole pole, na vipi zinamtangaza mwanamke vibaya. Vijana wetu au katika umri yetu sisi ndugu zangu Waislamu, nakumbuka ilikuwa hauoni katika matelevision wanawake saa zingine wakiwa vichwa wazi, ikaja baada baadhi ya maneno au baada ya lakatati zinakatwa katwa filamu. Leo kitu gani kinakatwa ndugu zangu Waislamu? Fitna inazaa fitna.
Fitna ina leo Muislamu ana channel 1000, ukiangalia masinia yaliyojaa juu ya nyumba yako unasema la ilaha illa Allah, madishi. Sema huyu mtu vipi ndugu zangu Waislamu? Channel 1000 na kitu anaziona saa ngapi huyu mtu? Na ukiangalia asilimia 90 ya machaneli hayo yote yanamlenga huyu mwanamke, namna gani tumtoe nyumbani akiwa bila hijabu, akiwa amevaa bila nguo. Kasiyat na ariyat. Makafiri wanakulenga wewe ewe mwanamke wa Kiislamu. Vipi wakutoe nyumbani? Baada ya kutoa vipi waitoe hijabu utembee kama wao? Lengo lao kubwa kabisa ni husda yako ya kwako wewe mwanamke wa Kiislamu, husda iliyokuwa kubwa. Wao wanapokuja kuusoma Uislamu na malengo aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hasa kwa huyu mwanamke, basi wengi wao wanakuja kusilimu pale pale. Ukiwauliza tu mwanamke katika Ukristo au katika dini nyingine yote ile, kwa nini wachungaji wa makanisa na masista wa makanisa wanavaa hijab, kwa nini nyinyi hamvai? Wanaanza kutafakari. Na tokeo la mwisho hili walipotangazia watu wote, na asilimia kubwa ya watu wakaamini kwamba juzi juzi hapa tarehe 20 ngapi, 21 kutakuwa ndio mwisho wa dunia. Na tokeo hilo halikutokea ndugu zangu Waislamu. Hata tokeo hilo lilikuwa sababu ya kusilimisha watu wengi sana Amerika. Wakajiuliza, ilikuwa kuwaje sisi tumekaa na mawasiwasi yetu, mimi nimemkumbatia mke wangu naambia I love you ya mwisho, hawa watu wamelala wanasubiri saa, amna Muislamu aliyechukulia akilini wala vipi Waislamu hawa wamelala shwari, hawana chochote, na alfajiri wakaamka kwenda kusali kama hamna kitu kilichotangazwa. Kwa hiyo hata tokeo hili la mwisho lilikuwa sababu ya kusilimisha wa Amerika na duniani watu wengi sana ndugu zangu Waislamu. Nimekuambieni wiki iliyopita kuna shop center moja Japan, wamekaa watu katika ule wakati uliokuwa ndio umewekwa wa mwisho wa dunia. Ina maana kwa masekunde au kwa madakika, ikifika wakati ule dunia au kiyama kimesimama, basi watu walishikana na anamwaga mke wake ya mwisho mwisho, sijui hawa mtu na marafiki yake, watu na ndugu zao. Sasa hivi kiyama ki ndugu yangu mmoja katika ndugu zangu wadogo zangu, sister wangu, anasema pale kazini pale, ananiambia mhindi mmoja ninafanya naye kazi, anasema makazeni wangu wawili wamejiua siku moja kabla ya tokeo. Siku moja kabla ya tokeo wamejimaliza, wamejiua. Na ni wengi sana waliojiua ndugu zangu Waislamu. Wengi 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 wamejiua, na sababu hawana Uislamu. Ili upate kujua ewe mwanamke wa Uislamu, dunia nzima ina haja na Uislamu. Sasa wewe ukiuacha Uislamu wako unamwachia nani? Eti wamejiua lisije likatokea lile tokeo na wao wanaliona kwa hofu. Kiyama kisimame na sisi tumeshakufa siku nyingi. Angalieni akili potofu hii ndugu zangu Waislamu. Angalieni namna gani bila aqida sahiha, bila Uislamu, vipi watu wanapotea. Wengine walijichimbia majengo ya ajabu ajabu chini ya ardhi, wakachukua na vyakula vya miezi 6. Hata waliokuwa wanawajengea walikuwa wanacheka, wanajengea nini hao watu? Wengine wakavaa misalaba, wakavaa sijui maelezi gani. Italy kuna kipembe kidogo hivi watu wanavaa. Italy, nchi ya Italy kuna kama kipembe kidogo hivi wanakivaa, wakavaa watu wengi sana. Wanaamini nini? Kinaleta bahati, kinavunja. La ilaha illallah. Ndugu zangu Waislamu, bila Uislamu. Sasa wewe ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia uzaliwe Muislamu au katika maisha yako uwe Muislamu, Uislamu wa haki, kama wewe ni mwanamke wa Kiislamu, Uislamu wa haki uko wapi? Au tunaufuata Uislamu tunapokuwa na shida ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili atumalizie au atutatulie matatizo yetu. Ya Allah, ya Allah. Tukishapewa tu haja zetu, matatizo yetu yakawa yamekuwa shwari, tunaambia Qur'ani lakum dinukum waliya din. Tunaanza kurudi katika maasi. Lazima ndugu zangu Waislamu, ya imma uwe Allah anasema wala tamutunna illa wa antum muslim, wala msife ila na nyie Muislamu tu. Hapo nakwambia msife ila na nyie ni Waislamu wa haki. Wako Waislamu lakinnahum mutamaslimin, wanadai tu kama wao ni Waislamu. Wanawake wa umma wangapi ndugu za Waislamu na wao na nyie wenyewe ambao mnasikia hadithi kalikali za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam zinamlani, ana vitendo ambavyo vinamuingiza katika laana za Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wangapi mnaona nyie wenyewe katika umma? Wengi sana ndugu zangu Waislamu. Na usithubutu ukawachokoza watu wa aina hii, utakuta mkali kama yeye hamna. Kama unasema pilipili kichaa mdomo wake. Unapokuja kumpa mawaidha au kumuongoza njia, anakuwa mkali sana, anajiona kama yeye yuko sawa kabisa, lakini katika vazi lake au katika mwili wake kuna laana ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Mwanamke wa umma aliyekuwa ni kweli ndugu za Uislamu ameikubali dini, sio kama alivyoirithi tu, ni mradi ni dini ya kina baba. Hautoulizwa kuhusu baba yako aliabudu kuabudu. Wala taziru waziratun wizra ukhra, kuna mbebaji atakayebeba mzigo wa mwenzake. Kila mtu ataulizwa ya kwake yeye. Kwa hiyo kama unaurithi Uislamu kama ni mirathi ya baba na mama, acha hivyo. Uislamu ni Uislamu wako wewe utakayekufaa wewe, au utakuwa sababu ya kukudhuru wewe mwenyewe kama hujafata haki ya kuufata. Ndio maana mwanamke wa Kiislamu utamkuta hata katika upande wa wazazi wake wawili, kama wako hai au walishatangulia. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema alwalidani babani ila aljanna, wazazi wawili ni milango miwili ya kumpeleka mtu wake peponi. Kama atakuwa mmoja basi ni mmoja. Ina maana kama amebaki mama tu ni mlango mmoja kuupigania kwenda peponi. Kama amebaki baba tu basi huyo ni mlango wa kuupigania kuingia peponi. Aliyekuwa na wawili bado ana milango miwili, aone wazazi wake wawili kama vile wala taqul lahuma uffin wala tanharhuma. Angalia neno lina herufi mbili ndugu zangu Waislamu. Hata Waswahili walipokuja kulitafsiri hili neno wakasema hata usimkemee mzazi wako kumwambia anakutuma, anambia leo ndugu zangu Waislamu, wazazi leo wanasimama mahakamani na watoto waliowazaa. Mtoto leo anamshitaki mzazi polisi kwa sababu baba amenipiga, mama amenipiga. Tumetoka wapi ndugu zangu Waislamu na tupo wapi? Mwenyezi Mungu atupe uwezo kuwalea hawa watoto ndugu zangu Waislamu. Mtihani sio mdogo eh? Na sababu yote haya ndugu zangu Waislamu ni kuacha kutahakam, kucontrol maendeleo katika nyumba zetu, kama ni television au ni maendeleo ya kisasa, ma iPad, iPod, i nini, i nini, yote haya yanaingilia kwa kiwango kikubwa sana katika kuharibu au kuwapotosha watoto wetu akili zao. Hakuna kitu kibaya tunachokipata katika manyumba yetu ndugu zangu Waislamu kama kuacha teknolojia ndiyo iwalee watoto wetu, sio sisi. Tumekuwa hatuna wakati wa kuwalea. Tumeona ni bora watoto wakae na television. Machanel mangapi ndugu zangu Waislamu katika machanel ya makartuni ambayo yanaziharibu akili za watoto au yanaziacha akili zao ziwe na akida potofu kabisa. Mengine ndugu zangu Waislamu, makartuni haya wallahi ndugu zangu Waislamu yanawafundisha watoto namna gani kuendeana au namna gani kuanza polepole kuingia katika masala za kikubwa kabisa.
Ndio maana mnasikia watoto wanasema maneno leo, subhanallah, wewe umekuja kuyajua ulipoolewa au ulipooa. Lakini watoto wetu leo, watu wa miaka 7, 10 wanazungumza maneno ya kikubwa kabisa. Na sababu gani? Kuwaachia watoto remote control mkononi. Ewe mama, hivi ndugu zangu Islam, yani unakuwa unazaa mtoto wa kiume, alafu siku ya kuzaliwa wanakuja watoto wa nani kukupongeza ndugu zako, sema huyu atakuwa Muadh bin Jabal, huyu atakuwa Salahuddin al-Ayyubi, huyu atakuwa Yusuf atakuwa. Alafu njoo uone malezi unayompa huyo uliompa yule laqab. Yusuf yuko huku, Umar bin Khattab yuko huku, unamwelekeza hivi, tofauti kabisa. Unataka vipi upate mtoto ambaye atakuwa kama sahaba au tabiina, alafu au mwelekezi walikoelekea masahaba? Ndio maana pole pole daima nitarudia hili neno, ndugu zangu Waislamu, hakuna maradhi makubwa ambayo tunayo katika majumba yetu kama nini? Bado saghir, bado mdogo huyu, bado mdogo, bado mdogo, bado mdogo, mpaka anakupanda kichwani, bado mdogo. Hayo maradhi makubwa mno. Hatupati mu'minat qanitat qaimat walioshika dini yao sawa sawa, na sababu tunachelewa kuwalia toka utotoni. Mbona mtoto amezoea sana kubembea? Mbona mtoto amezoea sana lile, amezoea sana, lakini mbona sala hajazoea? Nani kamchelewesha? Wewe mzazi umemfundisha mengi sana, na sheitani na Iblis wamekuja kukwambia hivi, sisubiri bwana. Watoto unajua yale unayofundisha katika miaka 6 7 ya mwanzo muhimu sana, ya ima ayapende au ayachukie. Usione ajabu ile mtoto wa umma akajua ana ma ahibbu alquran, ahib tuyur aljanna, ahib tafatish, nini tafatish, mnajua wenyewe kama nakosea, astaghfirullah. Almuhim, utamkuta ukimsomesha Qur'ani hana nafsi ile kuikubali Qur'ani, moyo wake unafikiri unampa kazi moja jabali kichwani, na sababu ni kwamba umemwelekeza. Halaumiki huyu mtoto, ni wewe mzazi. Leo katika manyumba yetu kuna banati raqisat mughanniyat. Wallahi, katika manyumba yetu leo kuna watoto wa miaka 6 7 waimbaji wenye kucheza densi, wanaona machannel yenye mimbo saa 24. Kamaliza Tuyurul Janna kaja tafatisha. Nini tu ile nadia? Okay? Karamish. Bora kwa sababu watu wajue ni tafatisha au nani? Karamish. Umaliza hili kaja hili, na kote wanaimba tu, wanaimba wanaimba wanaimba. Kwa hiyo watoto wetu nani nini wala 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 saa zote wakienda, jamani, ingekuwa pahala pake Qur'an na dhikri. Alafu nakuja kuona ya subhanallah, nimefungua YouTube nimekuta kitoto cha miezi 6 kinasoma Qur'ani. Ajabu, mtoto wako mbona anaimba na ana miaka 10, wa miaka 6 anasoma Qur'ani, ajabu. Mtoto wako miaka 12 umri wake, mbona saa zote anaimba? Tofauti, huyu ni binadamu na yule ni mtu, ni ndugu zangu Waislamu. Si wote kama watoto na watoto wa Kiislamu, kwa sababu huyu kamuwahi, wewe bado saghir, bado mdogo, ndio kwanza darasa la 4, ndio kwanza la 6, ndio kwanza la 7, ndio kwanza la 9, na bado mdogo. Hadi la kupanda kichwa anakuambia mama, nenda mwenyewe kalete ni chumvi jikoni. Mama, jua kali, no time. Anasema no, yeah. Bas, umemtaka umemwelekeza huko, pua juu, mdomo umepinda, kibri baada ya kibri, na sababu bado saghir. Wallahi, maradhi ya bado saghir, bado mdogo, yakitoka katika manyumba yetu tukaanza kuwalea hivi. Ndugu zangu Waislamu, watoto waliokuwa wanasoma Qur'ani, wamehifadhi Qur'ani nzima katika miaka 6 hivi, mnafikiri kuna ilikuja hivi hivi kwa wahi? Mustahil. Kuna wazazi pale, kuna kazi imefanyika hadi akapatikana mtoto wa miaka 6 alihifadhi Qur'ani yote. Haiji hivi hivi, haiji hivi hivi, kuna kazi imefanyika ndugu zangu Waislamu.
Tukiuliza leo umma, asilimia ngapi ya nyumba za Kiislamu leo kuna watoto walihifadhi juzu amma? Juzu gani? Wachache mtawapata, wachache. Mashallah, mtu fulani kahifadhi juzu amma lote. Muulize sura yoyote, mtoto wako je? Mtoto fulani kahifadhi sura al-Baqara yote na umri wake miaka 9. Mtoto wako je? Uliza nafsi yako kwanza, mtoto wako vipi? Sikao na sifu sifu ya wengine wale, mashaallah, Mwenyezi Mungu awazidishe. Watoto wako vipi? Ndio masala. Mwanamke wa Kiislamu, ndugu zangu Waislamu, ni al-ummu madrasa, mama peke yake ni shule. Sasa ima hiyo shule iwe shule nzuri au mbaya. Wallahi ndugu zangu Waislamu, kuna kina mama wanafundisha watoto mambo ya upuuzi. Utashangaa wallahi, huyu mama ana maksadi gani na haya maneno? Siku moja nimekaa sijui ni kwenda wapi, subhanallah, katika masafari yangu nikakaa katika nyumba fulani hivi ugeni, yani mimi sio mtu wa pale, sijui ilitokea nini nikaingia katika nyumba hiyo. Muhimu mtoto anapita pale, mambo poa, sijui mambo. Wallahi ndugu zangu Waislamu, hiyo mambo hiyo iliendelea mpaka mtoto alisema neno siwezi kulisema mbele yenu. Na baba, umeona mtoto wangu anasifu. Baba amefurahi kwamba amemfundisha mtoto hilo neno. Neno chafu chafu, tusi la ajabu. Nasema siwezi kulisema mbele yenu. Na mtoto, mmeona baba huyo, mmeona. Tapata watoto gani ndugu zangu Waislamu? Watoto wa aina gani katika umma sisi, ikiwa malezi yetu wenyewe ndiyo haya, hayaendi sawa sawa na inavyotaka Qur'an na Sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam? Tunataka vipi tupate watoto ambao hawadharau? Sisi wenyewe tunadharau. Anapita mtumishi au mhindi mbele yako, wewe ndio wa kwanza kuanza kumkebei na kumsema vibaya yule mtumishi au nani, na sababu ni mtu duni. Unataka upate watoto wa aina gani? Wewe ulivolelewa zamani, unakumbuka vizuri kabisa ya kwamba mtu yoyote yule ni ba mdogo au ba mkubwa au mdogo au mkubwa, si ndio? Yako wapi haya leo? Mbona hayapo kwa watoto wako? Adhak Hindi, adhak Pakistani, adhak Bangali, ho alaihim. Ndivyo walivyokuwa watoto wetu sasa hivi. Kweli sio kweli, ndugu zangu Waislamu? Yako wapi malezi uliopewa? Angalau malezi uliopewa wewe uyaweke kwa watoto wako wayapate, yawe ndiyo mwongozo. Watoto wa leo, watoto wa leo, watoto wa leo, watoto wa leo. Hapana, watoto wa leo wanaweza kukaa sawa biidhnillahi taala. Naombeni dua watoto. Nasema ndugu zangu Waislamu, kweli tulivyoishi sisi na wao sio sawa sawa, na mitihani leo ni mikubwa. Hali kuna baadhi ya watu wanasema, ya Rab, kama ulivyonifanya mzazi katika enzi hii, basi ni kadiri ya Rabbi niweze kulea. Si dua mojawapo? Yani sikuwa mzee, sikuwa mzazi zamani, ilikuwa kidogo nafuu na rahisi kulea. Ya Rabbi, kama ulivyonifanya mzazi katika enzi hii ya fitna, ya Rabbi, basi nikadirie niweze kuwalea watoto kama unavyotaka. Omba dua, utawezeshwa na Allah jalla fi'ala. Lakini nasema tuwawahi kabla haijafika kutoka nje, watoto wetu wakawa nani? Wavutaji bangi, wavutaji drugs, wakafa vifo vya overdose. Wallahi kweli nasema ndugu za Uislamu, angalia, fuatilia sana shuleni watoto, nani anawafanya kuwa ni rafiki zake au shoga zake. Leo imekuwa sawa sawa watoto wa kike na wa kiume. Mambo yanaonekana huku, yanaonekana huku, yanaonekana huku, yanaonekana huku, yani drugs zina, yani subhanallah, ndugu zangu Waislamu, kwa kila mtu amchunge sawa sawa mtoto wake. Watoto wetu leo wanaingia katika mashanta yao, kuna vitu hawala watoto hawana habari wazazi. Kitu gani kinakukataza? Mtoto ni mtoto wako. Nenda kachunguze shanta lake, begi lake, kuna nini vipya vya zamani, ana nini chini ya, fanya search. Nasema fitna, ndugu zangu Waislamu, unaweza ukamwahi mtoto wako kabla ya watoto. Leo wana ekti, anakuektia hakuna shekhe na mtawa msikitini kama yeye, lakini shekhe, nakwambia tena wana njia hiyo, subhanallah, wana ekti. Ndugu zangu Waislamu, mimi sitaki kuwaingizia hofu watu, Sema kumbe mtoto wangu anajitia na adhin adhin msikitini, kumbe naye tuanze kumchunguza. Lakini nakwambia mtoto wako randomly, siku yote ile, angalia shanta lake, angalia safari zake, hayupo, angalia kidogo huku na huku. Wewe mzazi, kullu ra'in mas'ulun an ra'iyatihi, siku ya kiyama wewe ndio utakayeulizwa, uliwachunga vipi watoto, uliwaelekeza au uliwapoteza? Wewe ndio utakayeulizwa. Angalia, ya Maryamu anna laki hadha, anna laki hadha, katika surat Maryam, umetoa wapi hivi vitu ewe Maryam? Anaulizwa nani? Maryam alayha salam radhiallahu ta'ala anha, anaulizwa anna laki hadha, alipoona ana riziki inayokuja katika wakati ambao sio wenyewe. Nakwambia anna laki hadha ni peke yake shule tarbia. Neno anna laki hadha, umetoa wapi hii? Peke yake ni shule. Mtoto wako anaingia na iPad so yake, he wallah. Kaingia sijui ni nini na mfuko, he wallah. Kaingia na kitu hujui ni nini, masidi ya maseksi, he wallah. Kaingia sijui na mavideo si maneno ma bluetooth, he wallah. Wala hauli anna laki hadha haipo. Ingepatikana katika nyumba zetu nyingi, anna laki, umetoa wapi? Utajibu sawa sawa. Basi nafikiri mambo mengi sana tungeyazuia na fitna za watu. Wallahi ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya watu wa khairi, watu wanaojulikana kwa dini zao, dini mashaallah, ukiona mistari ya mbele wazazi hao, lakini wanapata ibtilaa, mtihani. Mtoto wao anatibiwa mara huku, mara mashariki, mara magharibi, drugs tayari zimeshamjaa mwili mzima. Na mafasiki walfasiqat wanawatafuta mashuleni hawa watoto wa wema, watoto wa mashehe, vipi tuwaharibie heshima zao na sum'a zao au reputation zao? Na ndio lengo lao ndugu zangu Waislamu. Ina maana kuna baadhi ya watu wakiona tu mtoto wa shekhe, mtoto wa watu wema kaharibika, sema wote wale nyumba yao kumbe wanajifanya mashehe, angalia mtoto, fedheha, aibu ya nyumba imeshakuwa ndugu zangu Waislamu. Na sababu ni mtu na sio yeye, kaletwa tuna marafiki zake. Unajua, nasema kuhusu masala ya drugs, kijana aliyekuwa anatumia au muuzaji anamwijia mtoto wako, na siku hizi ndio siku za mitego, siku za mitihani, karibu mitihani itaanza, ndio siku za mitego. Angalieni kina mama, kijana. Mimi pharmacist ndugu zangu Waislamu, najua vipi hizi dawa zinafanya kazi, na nimewahi kuambieni hapa, nasema inatosha baadhi ya vidonge, inatosha mtoto wako apewe kimoja na kimoja tu, awe tayari addicted, khalas, mudmin mukhaddirat, kimoja tu. Wanakuja siku hiyo vijana, ndio kesho mtihani, anamuuliza wewe somo gani gumu sana, wewe as'ab madda andak, somo gumu kuliko ni somo gani? Anaambia akhi, wallahi mimi physics nikiona utafikiri naona sijui nini. Physics, siku ya physics ni siku mbaya katika maisha yangu, mtihani mgumu ajabu wa physics. Sasa bana, basi kuna kigumu, mimi ninayo dawa, utameza kidogo tena, wala usisome. Anamwambia haina haja ya kusoma, yote yatakuja. Sijui atatokea wapi ndugu zangu Waislamu. Sasa anamwambia kidonge kimoja tu, anampa hicho kimoja kijana, anamwambia usiku kabla ya kulala meza hicho. Sasa kile kidonge kina kitu kimoja ambacho kinaitwa euphoria. Euphoria katika pharmacy ni hali ya mtu ambayo, yani kidonge kinamwacha huyu mtu ahisi atakavyo. Unataka uhisi kama wewe utafaulu, utatoka wa kwanza darasani, kidogo akili yako inaenda hivyo sawa sambamba na wewe. Yani wewe unaweza kumkuta mtu aliyetuma drugs amekaa na amebadilisha na kikao, mnasemaje? Wapeni kila mmoja 1000. Yani kesho jifanye nani eh? Mfalme. Utakavyotaka inakuwa ile unavyotaka wewe, akili yako uielekeze wapi? Sasa unakula, wakati unakula kile kidonge, sasa mimi nitaujaza jaza mtihani. Kumbe ile kwa kutosha kidonge kimoja tu. Ndugu zangu Waislamu, kidonge kimoja tu. Na nielewa kimoja. Yaani toa kuna ile strip Kimoja tu umeze, kwisha kazi, you are gone. Tum margia nafar. Tiyari, tiyari. Siku ya pili anakuwa tayari ile hali imeshamuijia, anataka kingine. Sasa yule jamaa anasema nafikiri kila siku bure, ni mjinga nini wewe? Anamwambia hivi. Hii kwa lafdhi mjinga nini wewe? Khasfu nini khasfu anta? أعطيك بلاش اليوم؟ مجنون مجنون، فيك عقل فيك عقل. أمس أعطيتك بلاش. Nakwambia haya maneno ninayosema ndio yanayotokea. Haya maneno ninayoyasema mimi, haya yenyewe, haya ndio yenyewe. أنا أنت خصف خصف أمس أعطيتك بلاش. اليوم بلاش، كل يوم كل يوم كل يوم سبت، anakwambia كل يوم سبت. Habibi jib فلوس jib فلوس habibi, leta pesa. Unafikiri kila siku bure bure, utaendelea na bure hivyo? Mjinga ni wewe. Kwani kila siku Jumamosi anamwambia? Kila siku Jumamosi, kuna Jumamosi, kuna Jumapili. Kwa hiyo Jumamosi sio sawa sawa na leo kwa pesa shekhe. Sasa kijana mtoto wa darasa la ngapi? La saba, la nane, hana kazi, hana mbele, hana nyuma, atatoa wapi pesa? Kila siku amezoea kupewa pesa 200 za santop na sandwich 300 sana sana. Santop, sandwich, kila siku chips sijui basi. Sasa leo anahitaji pesa zaidi, azitoe wapi? Mkufu wa mama umepotea, Mary kaiba, Lakshmi kaiba, sijui kipete hakionekani, sijui saa ya baba sijui imeenda wapi, jamani GSM ya mama inaonekani, sijui nini ya dada haipo, ya kuiba yameisha. Sasa vya kuiba vimeisha, anaanza sasa kuwakwida madada zake, utatoa utoi au nakumaliza sasa hivi. Anashikwa dada kwa sababu lazima ale dawa, asipokula dawa anakuwa katika hali mbaya sana. Ndio maana vijana wetu ndugu zangu Waislamu, saa zingine hata kina dada, kijana yupo tayari kumtia vibao mzazi mama, lakini mama atoe. Saa zingine mama hana, sasa ni mtole wapi huyu mtoto? Ikifika hali kama sasa, ikishafika stage kama hii, ndio vijana wanaanza kujulikana, huyu bila shaka too late. Hii kuibaiba, marhala ya kuibaiba, lazima mara nyingi wanatuhumiwa nani? Mtumishi kaiba, manake ndio mgeni hapa, vilikuwa vitu haviibiwi, mbona mtumishi mtumishi mtumishi, kumbe mtumishi maskini bari au baria, hajawahi kuiba chochote katika nyumba, anaiba ni huyu huyu, kaisha haribiwa akili. Wallahi wanatisha huruma ndugu zangu Waislamu. Alafu vijana wanakuja kuchekana sasa, wanakuja kuchekana, naambia fulani, acha drugs, njia mbaya hiyo, wengi sana wanakufa chooni over drug, sababu vijana ili ajifiche mara nyingi unakuta nini, wanajificha wapi? Vyooni, kupiga masindano yao au dawa zao wanazipiga wapi? Sasa kuna wengine ndio kwanza wameanza kupiga piga wallahi nimeona kwa macho yangu mimi katika program fulani, anachukua unga ule, unga ikishamfika hali hajiwezi tena, anachukua unga ule anatia maji ya kawaida, yani maji dawa sindano mnazopewa hospitalini ili zifike wewe kuchomwa ile sindano imeshapitia marhala sio chini ya 50 hadi uipate wewe, sterilization sijui nini, mambo mengi sana hadi ifike safi ya kuweza kuingia mwilini. Yeye anauchukua ule unga, utafikiri unga wa sijui nini, anauchanganya na maji kidogo, anachukua ile injection, anauvuta zzz, anautia mwilini, mchafu, mabakteria, manini, yote yanaingia mwilini. Wallahi ndugu zangu Waislamu, isitoshe yote haya, anakuja kuambia yule mjinga yule hadha khasf hadha fi had عنده عقل يموت في الحمام. Anakuambia hivi hivi, mimi mjinga niende kufia chooni kama yule khasfi yule mjinga yule? Anakuambia hivi, ana ma khasf ana rijal. Anakuja baada ya muda, jamani fulani mtoto wa nani unajua yule ulikuwa unamnasihi siku ile, kafa, kafia wapi? Chooni kama yule. Na visa vyao wengi vinafanana. Kina mama anaweza kuhadithia siku moja amekaa wawili, mmoja amekaa kimya katika hao wanaotumia drugs, na mmoja amekaa na hadithia kisa chake, mimi nilienda hivi nikarudi hivi nikafanya hivi. Umesikia? Yule aliyekuwa kimya yule kasimama ghafla anamshika mashati yule jamaa. Ambia khairi inshallah, mbona nipiga vipi? Nimekuwa tunashikana mashati. Sema umejua wapi kisa changu wewe?
Asema wallahi alazim, lete msahafu, kisa changu mimi hiki. Sema hapana, changu mimi, kuna mtu kakuhadisia unanifedhesha sasa mbele za watu. Sema wallahi changu mimi, na wewe sema wallahi changu mimi. Visa vyao vyote vinafanana, na wengi wao wanakufa, wanafia chooni, wanakufa vifo, ndugu zangu Waislamu. Wengine vijana nyuso zao katika kinyesi pale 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 na uchafu. Kifo gani ndugu zangu Waislamu? Tuangalie wallahi, upande wa huku, upande wa huku wanasema sasa hivi imeshakuwa kila baada ya siku mbili, wiki sana sana, lazima wapate habari ya kijana amekufa na overdose ya drugs mbele ya safari huko, kila haipiti wiki. Unajua, aliyeniambia hizi habari ni mtu ambaye anatoa muhadhara na daima huwa anamuita mwita huku na kule kwamba yeye nini asome, atoe muhadhara wa kilio sijui nini. Sasa anasema nimeshakuwa naitwa na kila nikiitwa ni drugs. Sasa nimeshakuwa najua nikipigiwa simu naitwa sijui muhadhara wa kilio na nini, najua kijana amekufa na drugs, najua 90% ya vilio na kwenda sababu ya kusoma muhadhara na dua ya kijana kafa na drugs. Kumbe hali ndugu za Uislamu inatisha. Hao watu ambao wanaotumia drugs na wanauza drugs. Jana au gazeti la leo, ameshikwa jamaa mmoja wa Asia, tumboni amejaza sijui makapsuli mangapi ya thamani sijui riali ngapi. Nchi yetu ndugu zangu Waislamu, gazeti la leo, nchi yetu maskini maskini, Omani yetu ilikuwa haina mudmini mmoja. Ukisikia mtu zamani amekunywa pombe, mnaona kabiratun min alkabair. Nchi hii ilikuwa haina kidonge kimoja cha drugs, ndugu, kidonge kimoja. Juzi Matraha huku upande wa baharini wameshika vidonge 16,300 na kitu vya tramadol. Tramadol ni dawa tunayotumia sisi kwa watu wagonjwa wa kansa kupunguza maumivu, lakini makhabithi al-amali hawa wanatuletea sio kwa sababu ya tiba, kwa sababu ya kulewesha vijana wetu na kuwali vidonge. Ndugu zangu Waislamu, 16,300 na hebu niambie ndugu zangu Waislamu, wanaitakia nini hii nchi? Wanaitakia nini nchi yetu ndugu zangu Waislamu? Wanautakia nini umma? Leo kuna baadhi ya nchi ndugu zangu Waislamu zinasema kwamba ukitaka drugs nenda Muscat. Hivi ndugu zangu Waislamu, tunakwenda wapi sisi ndugu zangu Waislamu? Nchi yetu imekusudiwa hasa, inakusudiwa hasa pwani huku karibu na bahari kote huku sasa hivi, upande wa Albatina na upande sijui wa Salala huku hapa katikati Duqm na Shuemia upande huu kote huku wanadhibitiwa watu na matanzi na matanzi ya madrugs. Sisi wenyewe tuko milioni 2.5 ndugu zangu Waislamu, kilo 2 zinatutosha za cocaine, kilo 2 za cocaine, kilo 2 za cocaine zinatosha Waomani wote wawe mudminini. Matanzi kwa matanzi, watakia nini ndugu zangu Waislamu? Kwa nasema watoto wetu wapo hatarini, na ninasema tena na tena, tusifikiri tunaposema watoto wetu ukakaa unawachunga watoto wa kiume tu. Nasema wa kike saa zingine maluni kuliko watoto wa kiume. Tahadhar na hilo mama, angalia watoto wako. Wallahi imekuwa ni kitu cha kutia wasiwasi. Mimi nawatieni wasiwasi. Naam, kuweni na wasiwasi, kuweni na wasiwasi. Naam, kuweni na wasiwasi. Hali imekuwa mbaya mno. Kweni mimi nazungumzia upande wa Maabela tuwe kweli, na nyie watoto wenu wa upande huu wanasoma, watoto wa Maabela shule ya huku, wa shule ya huku, wa shule ya huku, si ndio? Sasa wapo humo humo, hawamo katika shule wanasoma watoto wenu, wamo hawamo? Hofu lazima iwepo, tahadhar, fatilia sana mtoto wako shuleni na nyumbani, na nani shoga zake, nani shoga zake, shoga za rafiki zako. Wallahi hali ni ya hatari, bin danger bin khatar, wallahi alazim. Sallu ala Muhammad. Tena ili tupate kumaliza, ndugu zangu Waislamu, wallahi mimi nahisi labda mada yangu leo imepinda kidogo, na sababu ni telefoni niliyoipata leo, lakini ni muhimu muhimu, sio muhimu ndugu zangu Waislamu, haya maneno muhimu kwa umma. Mimi nahisi nimetoka kabisa katika mada, hadi mada ile nitairudia tena. Nimetoka kabisa, ni mwanamke wa Kiislamu kuja madrugs, maana ni Rabbi subhanallah taala, lakini nafikiri ni muhimu sana tuamke, tuamke na tuamshe watoto wetu, tuangalie.
Wewe unaweza kuta ya subhanallah, katika vitu ambavyo wanavipuuza sana watoto au wazazi zamani, wewe unaona kabisa mtaani mtoto wako anatembea na vijana ambao sio wazuri, au unajua kabisa kwamba ni wahuni wa mtaa. Ukipewa nasaha, mtoto wangu ana akili, hawezi kuwa kama wao, waldi ghair amrabai rijal. Na Waswahili wenyewe wametufundisha kwamba sijui samaki akiwa ameoza kuna sanduku sijui anaozesha samaki wote. Sasa ikiwa samaki 10 wameoza na yeye peke yake ikiwa samaki mmoja anaozesha 10, ikiwa sasa samaki 10 waliooza akaweka mmoja ndani yake, unasema umemlea mwenye akili. Itakuwaje ndugu zangu Waislamu? Hivi mfahamishe nani aelewe na akubali maneno yako? Jua ya kwamba mtoto wako amechukuliwa kwa namna fulani au nyingine, pole pole, istidraj, pole pole achukuliwe hivi kesho. Unajua, nitakwambia kitu kimoja ndugu zangu Waislamu, tricks wanazotumia watu hawa, tricks. Saa zingine mtoto wako anaweza akashtakia mbele yao na umwa kichwa tu, suda na headache, wanaambia ipo, takuletea nini? Panadol, dawa ya maumivu. Anaingia ndani, wallahi hamletei Panadol. Kuna vidonge vinafanana na dawa hizi za kawaida kabisa, ukiangalia sema mashaallah ni chenyewe. Sasa unapiga kidonge kile kimoja, kumbe ni kile kile gone. Nasema ni kidonge kimoja tu kinatosha mtoto wako awe tayari. Wengine ndugu zangu Waislamu hawalaumiwi, na ninasema ukimkuta mtoto wako sio uende pupa kuanza kumtuhumu. Wallahi wauzaji wa drugs wana tricks 50,000 50,000 za kuweza kumlaghai na kumdanganya mtoto mpaka aanze kutumia. Usifanye pupa pale kwa pale ukaanza kumchamba, kumpiga mtoto wako hapana. Mwambie ni hadithi ilikuwaje kwa utaratibu mkubwa. Ebu baba, ebu mama, ni hadithi ilikuwaje ikawa hivi? Kwa sababu sisi tuna desturi, ukisikia tu mtoto wako ameanza kutumia drugs, kitu cha kwanza unaota pembe kama kifaru, unaenda kummaliza mtoto. Haina hiyo, haina haja wallahi, haina haja wallahi. Wewe hujui kama kule Afrika kuna baadhi ya wachawi wanachukua watoto wadogo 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 kabisa, bado hata hawajui mbele hawajui nyuma, wanawaiba, wanawapeleka kwao huko, wanawafundisha uchawi mpaka wanakuwa nani? Sasa hao wana dhambi gani hao? Wana dhambi gani hao? Inawatoka utotoni, na ndivyo wanavyofanya ndugu zangu Waislamu, ndio vinavyofanya vidonge. Kidonge kinaanza kimoja, baada ya hawezi tena. Anasema na hadithi ya mmoja, sio nimekuhadithia kisa hapa, tumeshtukiza mtoto wangu kwamba anatumia drugs, tukampeleka mashariki na magharibi, haikufaa chochote. Siku moja nikaanza kumtafuta kwa sababu alikuwa anatoroka toroka, nikasema ngoja nitamfungia. Subhanallah, akamfungia kwenye chumba, sema marufuku, ila ikitokea, akawachia ufunguo mmoja watu wa nyumba, ikitokea moto, ikitokea dharura, basi ya kukimbia mfungulieni, lakini marufuku mtu kumfungulia huyu mtoto. Kalia kanyamaza, kalia kanyamaza, kalia kanyamaza. Imekuwa sasa chakula anatiliwa chini ya mlango kama mnyama. Ametoka wapi? Mtoto wa iz, mtoto wa utajiri. Sasa chakula anaingiziwa chini, hakuna ruhusa. Akiomba maji apewe dirishani, kitu kama hivi. Sasa siku baada ya siku, baba mtu ametoka nje, akaja bibi wa nyumba hiyo mkali kama pilipili kichaa. Ina maana hata baba akifika pale mbele ya huyu bibi anakunja mkia kama unavyosema, kama kuku aliyomwaga maji. Sasa amekuja bibi, yule mtoto alipochungulia dirishani hivi akamwona bibi, asema fursa, fursa, fursa. Kaanza kujiuliza, wewe bibi wamenidhulumu, bibi nishawaambia mimi nitaacha, bibi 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 bibi, kama mwimbo. Sasa yule bibi akasema nani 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 mtule. Sasa akisema ni nalo ulikimbilia ufunguo kaenda kufungulia yule mtoto. Amekuja baba, kumbe jamaa bana, ndugu za Uislamu, rafiki zake tayari wako wameshafungulia mdomo nje ya nyumba, wanamsubiri.
Ametoka tu nje, mshamchukua. Tafuta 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 mtoto, siku ya kwanza, siku ya pili, kumpata mashop center, sijui nini center, kote mji mzima hujampata. Siku ya tatu sasa baba amekuja saa nusu ya usiku hivi, anashtukiza nini? Kengele ya nyumba inagonga kintong, kwenda anasema he, basi hii hapa naona kama mtoto wangu labda amerudi au kuna kitu tu, taitwa polisi. Kumbe ndugu zangu Waislamu, akamchukua yule mzazi, akamchukua huyo hadi wakafika, wanampeleka baada ya kupeleka hospitali polisi, wanaingia shop center, katika shop center zetu hizi, unaelekea chooni, vyooni kule kwenye toilets, choo cha kwanza, choo cha pili, unamkuta wanaambia mtoto wako huyu kafa, kichwa kiko mle ndani. Na alikuwa mtoto hafidh lilquran alkarim, alikuwa ni mtoto anamjua msikiti, alikuwa mtoto wa Allah, yani mtu wa Allah. Angalia khabithul amal, khubathaul amali wamtoa wapi hadi wamemfishia wapi, ndugu zangu Waislamu. Kwa ni kitu cha kuogopa. Kuna picha leo zinatumwa, banati wetu leo wanaruka kama wanavyoruka watoto wa kiume mashuleni kutoroka. Ina maana sasa imekuwa mambo ni sawa sawa. Tena hizi picha zinatolewa katika television ya Omani yenyewe, tunaona sema subhanallah, tumetoka wapi si ndugu zangu Waislamu? Leo unajua katika baadhi ya shule kuna senyenge na inazungurushwa vyuma nini, lakini mabanati na masuruali yao hao wanaruka, una inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo hawa ndio wabaya. Tena ndugu zangu Waislamu, tutahadhar. Nafikiri labda ni onyo la kutosha kabisa kwamba watu, na samahani sana, mada kidogo imeenda kwingine, lakini imebidi nifikishe hili kwa sababu kina mama, ukimhisi mtoto wako, naomba kila nyumba semeni inshallah, anna laki hadha, ianze kuwepo katika manyumba yetu kwa ajili ya nafsi zenu. Endeni katika surati Maryam mtakuta anna laki Maryam, anna laki hadha, umetoa wapi? Surat Al-Imran, samahani, Surat Al-Imran utakuta anna laki, umetoa wapi? Sasa ikiwa anna laki hadha ameambiwa Maryam, kwa hiyo watoto wetu lazima waanze kuambiwa anna laka hadha ya waladi, anni laka hadha ya binti, umetoa wapi? Kuna nini humo? Huo mfuko huo kuna nini humo? Lazima mjue. Wewe hauna haja kuuliza kila anapoingia, atatafuta triki zingine utoa leo. Umemshtukize tu, nini hiyo? Umetoa wapi? Ya nani? Lini utarudisha? Mnakumbuka zamani, ndugu zangu Waislamu, mnakumbuka zamani ilikuwa ile telefoni ile kelele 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 mbelele, nakumbuka ile telefoni ilikuwa binti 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 hasogelei telefoni, mnakumbuka? Allah yarham ayyam zaman, rahu taibin matu taibin. Mnakumbuka binti hana ruhusa ya kuinua telefoni ya zamani iweke kichwani, hana ruhusa. Leo wallahi ndugu zangu Waislamu, jana au juzi kitoto cha miaka 6 7 napita sehemu za Hamria huko, wallahi utafikiri lazima sio nani na telefoni mkononi, wallahi utasema mtu mzima yule, 6 7 wa kike bado mtoto yule na telefoni ya mkononi, alafu anazungumza busy, utafikiri business woman. Sema ya subhanallah, hata watoto wangu wakacheka, sema baba shufadhi kefa telefoni. Aiwa, kafika manyia wa shamba. Alhamdulillah rabbil alamin. Kama ni ushamba ndio, alhamdulillah ala ushamba, haki ya Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuangalie. Mimi naomba samahani tena, naomba samahani, labda mada hii nitaijia siku moja iwe mada peke yake kuhusu mwanamke wa Kiislamu haki, kwa sababu nahisi nimekata kona kidogo. Sema inshallah taala Mwenyezi Mungu ajalie tu katika wale watakaolea watoto wao wakatoka watoto wema, watoto wenye kufuata dini yao, watoto wenye kujua kumjua Mola wao na kujua dini yao na kujua sunna ya mtume wao, na wakaelekea katika njia ambayo anairidhia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Tutahadhari sisi wazazi, tufungue macho yetu na masikio yetu, tuangalie makafiri wanatutakia nini. Na naangalieni sana ndugu zangu Waislamu, labda niseme hivi, naangalieni sana nchi yetu inatakiwa nini, nchi yetu hasa Oman. Wanaitakia nini hawa watu ndugu zangu Waislamu hadi waiharibu namna hii? Tulikuwa tujui AIDS sisi, AIDS tulikuwa tuijui, nasikia tu huko wakajaza AIDS. Drugs tulikuwa la tukisikia drugs tunasikia sijui drugs Colombia huko sijui wapi huko sijui wapi huko, tukisikia la ilaha kila hawajui hii drugs. Vijana walikuwa ndio nini drugs, ndio nini drugs, ndio nini mukhaddarat, ndio nini munashatat, ndio nini. Leo gazeti liko wazi. Mwenyezi Mungu atuhifadhi ya Rabb. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم ربنا آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لك مماتها ومحياها. نسألك اللهم لنا ولأولادنا ولأبنائنا الحفظ من كل شر يا رب العالمين. احفظنا من شر كل ذي شر ومشر، واحفظنا من شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. اللهم احفظ عمان، اللهم احفظ عمان، اللهم احفظ عمان من المخدرات، اللهم احفظ عمان من المخدرات، واحفظ عمان من المنشطات. اللهم احفظ شباب عمان واحفظ شباب الإسلام. اللهم احفظ عمان واحفظ قائد عمان. اللهم من أراد بعمان وبأهل عمان وبشباب عمان وبشابات عمان أرادهم بسوء، اللهم فاجعل كيده في نحره، اللهم رد كيده في نحره، اللهم اجعل المخدرات وبالا عليه يوم القيامة، اللهم اجعل المخدرات وبالا عليه يوم القيامة، اللهم اجعل المخدرات وقودا له في نار جهنم، اللهم اجعل المخدرات وقودا له في نار جهنم، اللهم أوقد به في نار جهنم بهذه المخدرات يا رب العالمين، اللهم أوقد به في نار جهنم بهذه المخدرات يا رب العالمين. اللهم احفظ أولادنا واحفظ زواجنا واحفظ أبناءنا واحفظ بيوتنا واحفظ فتياتنا. اللهم احفظ فتيات عمان، اللهم احفظ فتيات عمان من التبرج والسفور ومن كيد الكائدين ومن حسد الحاسدين ومن شياطين الإنس والجن. اللهم احفظهن من المخدرات، اللهم احفظهن من المنشطات. اللهم اجعل مدارسنا خالية من هذه الآفات، اللهم اجعل مدارس أولادنا خالية من هذه الآفات. اللهم احفظ مدارسنا من المخدرات، اللهم احفظ مدارسنا من المخدرات ومن بائعي المخدرات يا رب العالمين. اللهم اجعل كيدهم في نحورهم يا رب العالمين. اللهم إذا أرادوا بمدارس أولادنا الشر فاجعل الشر فيهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم رد الشرور فيهم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين، وقطع اللهم دابر أعداءك أعداءنا أعداء الحق أعداء الدين، ولا تدع اللهم لهم من باقية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هذا والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na mkono kwa mkono hadi peponi, na tusahauane mimi na nyie katika dua zetu njema. Jazakumullahu anna wa anil islami khaira.